Niaje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko na Lukamba hapa, anazidi bado kutiririsha habari tofauti tofauti ambazo zinamhusu Mange Kimambi.
Okay. Sawa.
Hizi ni mambo za asili kabisa. Sasa kuna DMs hapa tofauti tofauti ambazo ametumiwa. Kuna DMs hapa tofauti tofauti ambazo jamaa katumiwa huyu kaka wa taifa Lukamba pamoja na wale watu ambao wako timu yake, yani ambao sasa wanamsapoti Lukamba.
Sawa. Lukamba. Sawa. Wanamsupport yeye.
Sasa hizi DMs wameweza kumtumia zinamhusu Mange Kimambi. Kuna hii hapa ya kwanza anasema kwamba alikuwa anajiuza Rose Garden akiwa na miaka 14 mpaka leo yuko na miaka 40, anajiuzaga tu.
Sawa.
Na babake alimtoa Tanzania sababu ya aibu, akamwaga Zimbabwe boarding school, lakini mpaka leo bado uko Marekani anaendelea mambo yake ya udangaji.
Da, miaka 14. Miaka 14 si ni kadogo kabisa.
Akamtupa Zimbabwe boarding. Na Zimbabwe Mange Kimambi alisamea.
Ya, amesema Zimbabwe. Sasa mimi sinawaza 14 kwa anajiuza miaka 14.
Anasema alizaliwa na house girl, mamake alikuwa ni house girl wa pale nyumbani kwao.
Okay.
Eti okay.
Kwa maana yake sio mamake, yani yule alikuwa sio mke halali wa mzee Kimangi.
Ilikuwa sio mke wa yule mzee. Hizi ni za ndani.
Yani maana yake ndio jue sasa Mange ana akina itachemka kwa sababu kuna watu ambao pia amepata mshikaji, watu ambao wanielewi, wanaanza kumpa details zangu za ndani kabisa za ukweli. Mambo ni moto. Kwa maana yake Ausgel ndo aliyemzaa. Haya.
Akaja pia akaendelea kwamba huyu Lukamba akaja akaandika kwamba ni DM kutoka kwa wadau. Akaja tena akaposti tena Lukamba DM nyingine anasema kwamba Mange Kimambi ni mtu ambaye anashiriki mapenzi ya jinsia moja, yaani ameshiriki sana huko Dubai. Anasema ndio akampata mzungu akamloga amuoe, kumbe mzungu hakuwa na hela, kihivyo mwisho wa siku akawa anajiuza, anaenda huko ili amrishe mzungu wake, ila mzungu akapata Mzimbabwe mwenye akamwacha Mange Kimambi kwenye mataa na anavaa Pampers pale alipo mpaka leo. Jamani, kuna mambo humo mazito nimeyarukaruka, lakini nadhani mmeshapata
Hatari sana. Kwamba maanake kwa yani mpaka kuvaa pampers maanake mtu anashiriki mapenzi kinyume na maumbile.
ujumbe kamili.
Kwa hiyo sasa maanake sasa unakuwa unatoa ulojo muda kila muda.
Ndio maana yake
Kwa hiyo unakuwa umetembeza muda wote unaloana. Sasa inabidi unavaa pampers ili usuna kile kinanili.
bwana.
Ni hatari. Mambo ni mengi. Hatari sana. Hii yote ukuta ni siri, sijui anafanya kweli, sijui ndo.
Huyu anasema kwamba yani vyanzo vingine, yani vyanzo ni vingi sana, wote wanasema lazima tuchane mshono. Kaka wa taifa lazima.
Lukamba FC na timu yake. Kwamba manake ise umeamua kudhalilishana huko hatari sana. Mange Kimambi ana hoja gani tena nyingine mpya? Sasa mshamba hadi na hayo yote hayo, sinakuwa ni hatari kuchafuana huko. Unajuta kwa nini nimemchokoza huyu kijana? Unajua kuna vitu vingine ushafanya vitu vingi sana, vingi sana. Alafu unajua kila game wago unashinda, kila game unakuja unashinda. Sasa unakuja unapambana na kijana ambaye anakutolea ana moto kwa kupumzikia. Acha nikupumzikie huyu dada. Ndio kama mambo kama haya.
Sasa kwamba da, siamini kama kweli nimehama timu Mange Kimambi na sasa nipo kwa Ashraf. Siamini.
Kwamba kwa mara ya kwanza.
Sasa kwamba Mange Kimambi kama mbaya hivi, ila ukiangalia ile picha ya harusi yupo na mzungu, kumbe mbaya kweli yani. Kwa sababu kwamba kumekucha, kumekucha na makucha yake. Kaka wa taifa anapendelea, kaka wa taifa unapendelea kinywaji gani? Weka namba ni kutumia hela upate kushushia maji kidogo ya baridi wakati unaandika hizi habari.
Mange ana maadui wengi sana, ndo akubali sasa kama mimi kumbe kuna watu ambao yani wale wote ambao wanasema unanikera mimi wako kwa Lukamba. Usikupendi mimi.
Ukuta hata kina Wema Sepetu tuko kwa Lukamba sasa hivi.
Tumetulia.
Lukamba kuna nyingine tena, ngoja nije nikupe.
Na tufekero eti
Ngoja nikupe Lukamba. Sikia sasa Lukamba nakutumia WhatsApp sasa hivi. Yaani huyu alikuwa hivi, mishanipa hivi na ikiandika. Chafua, yani chafua na yeye nyoka ishaanza kutuandika sisi. Wanakuja kina Kajala na mimi, yani ushaga chafua. Unajua hakuna mtu ambaye yani kwa mastaa karibia wakina Ezekiel, kina Wolper, kina nani na yani wote washaga wanaamua tu wengine kwa tu kujipendekeza, sisi tena kaandika kitu kingine zaidi kwangu.
au mpate.
Kwa kitokea mtu ambaye ni mtetezi, wanasema yes, mwangu wetu sisi tulikuwa tunaogopaga tukimsema anaweza kutusema zaidi. Kwa sababu ukimsema yule, basi Shilole ajichanganya kama mlijo juisi wewe. Gazeti likashuka mapicha ovyo ovyo, Shilole akabidi aombe msamaha. Akafuta kule kwake haraka haraka, alafu baadaye si anaweza alimcheka Tadia kwamba naomba nisamee bana yaishe, akafuta na Mange Kimambi, lakini akawa amesha yashusha, ninalimwaga, akalimwaga kweli. Kwa watu wengi wanamuogopa hicho tu kwamba yeye ukianza na moja, yeye anakuja na 4 3 4 6 7 10. Kwa mwisho wa siku wewe unakuja unaonekana ovyo ovyo, yani wewe takataka, na msemo wa Lukamba, ovyo ovyo, yani takataka. Yani wewe ndo alijonjo nje, alijonjombe. Nchi ngumu sana hii. Vijana wanashinda mitandaoni wakifokeana. Unakuta kuna viongozi wengine ambao mle kwa Lukamba wanasema safi sana kijana. Shika andika vibaya sana huyu. Safi sana.
Au yule lecture.
Kijana. Yumo safi. Tumia hela maji. Unakuta unasema kama kutumia hela maji ni teli kiongozi. Toka namba yako nikutumia hela maji, hela maji. Mimi nipata vya kuongea sasa hivi. Safi. Ashraf, hii akaunti yako iko safi. Kile kijana kanafanya kazi vizuri sana. Yule Ashraf yule ambaye alikuwa anapambana na Mange, nilikuja kufuatilia yule kijana yuko vizuri sana. Viongozi wa serikali unajua walivyo yani, kwa sababu anatetea haki, watu wanaonewa huku. Kijana kina kasimama akasema kwa sababu yule binti wanamuogopa wengi sana. Kwa kina nani yule Msiba. Kama Kimambi hapo. Ajifanya anaandika makala ndefu, lakini si kwamba tumjui, sisi kumkamata muda wote. Sasa kina shaka shindwa. Kina Kigogo tunawajua.
Anasema sijui alifariki ukacha msibani.
Babako alifariki ashinda kwenda kumziko. Unaogopa. Tunawajua wote.
Sema yeye anakuwa ataje kwa majina, anasema kama Kigogo anamtaja jina lake lote.
Kama anajiita Kigogo lakini ameshataja jina huku sina nani eti anajiita Kigogo.
Tunakujua.
Tunawastai, tunawaacha. Lakini kama Mange kwamba mshanishindwa. Sasa Lukamba amemweza.
Lukamba amemweza. Sasa kwamba Lukamba, nimekukubali sana photographer wa dunia.
Piga picha.
Nimekukubali sana.
Ya useme faida ya Lukamba hapa anapata followers. Yaani hicho tu ndo anachotembea nacho.
Followers. Lukamba kaka wa taifa. Haya bwana.
Oh.